Karibuni tubarikiwe sote. Post
Generation inawaletea a word of encouragement. Karibu.
Amen.
Mungu ni upendo, anatupenda na upendo wake ni wa kipekee. Na upendo wake ni wa kipekee. Ni kwa sababu ya upendo wake ndiyo maana tuko hapa leo. Alicommand akasema, "Love one another, love one another." Sasa basi tupendane. Umesikia, kanisa la Mungu?
Wow, is a command.
3:16 inatukumbusha hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. So tupendane.
Vizuri kabisa, yaani upendo unadumu katika Mungu.
Yohana 3:17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumiwe ulimwengu, bali ulimwengu wa uokolewe katika yeye. Ndiyo maana leo tunaitwa walokole because tunamwamini Yesu aliyetuokoa.
Amen, amen.
Yohana 3:18 inaendelea kusema, amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja duniani na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Lo, wanadamu jamani!
Wanadamu wamependa giza kuliko nuru.
Yohana 3:20 inasema, maana kila mtu atendaye mabaya hukemewa. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake yakemewe. Haya, kumbe tukitenda mabaya tunapaswa kukemewa. Kukemewa ni kurekebishwa. Ukirekebishwa umependwa ili usipotee. Therefore, kubali kurekebishwa, ni maandiko yanasema, and love one another.
Vizuri kabisa, vizuri kabisa.
Yohana 3:21 inasema, bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Ukipokea upendo wa Mungu utaweka huru. Ukiwekwa huru utaitenda kweli, nayo kweli itafungua vifungo vyote dhambi. Kanisa, tupende nuru ambaye ni Yesu, ili tuwe free from sin.
Amen, amen, amen.
Wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kuwafanya wana wa Mungu. Mungu Baba yetu anatuwazia mema maishani, anayo mipango mizuri kwetu, mipango ya kutuinua, kutupa heshima, kutupanulia mipaka na kudumisha utukufu, wala si mipango ya kurudi nyuma. Ama kweli tumependwa, tupendeke.
Amen. Ukipendwa pendeka na Mungu. Amen.
Ahadi ya Mungu lazima atatimiza kwako. Only that tembea katika kweli yake, usikubali mtu akuvunje moyo. Mungu hana time na maadui zako. Focus na Mungu all the time. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, bali maombi ya mwenye haki ni kama manukato yananukia.
Vizuri kabisa.
Je, ni nani angeweza kutuokoa na dhambi? Kila mtu alituhukumu, lakini Mungu kwa upendo wake akamtuma Yesu kutuokoa. Akatusamehe dhambi tukawa huru. Hakika Mungu anatupenda, basi nasi pia tumpende Mungu kwa kumtukuza. And love one another.
Amen. Vizuri kabisa.
Mungu ni upendo, anatupenda nasi pia tupendane. So yes, love one another.
Vizuri kabisa.